Wa pikipiki kabisa. Saa zote nyinyi mnaweka kabisa vuvu vuvu vuvu. Hata muda wa kutembeleana sijui kama unaweza kupata.
Sasa mzigo wako jana nisahau kukuletea.
Eh. Ah, sasa Nelson.
Yes.
Kwa nini usahau mzigo huu? Ikiwa unajua kuwa mzigo huu kabisa ninaja sana kabisa.
Nilipata mteja ambaye alinipeleka kabisa mbali kabisa. Nikakuja tayari usiku umeingia. Alafu nikachunguza pita pale kwenye mzigo wako, ndakuta tayari wamefunga. Acha tu nijielekeze nyumbani, alafu leo ndafanya kazi mwenyewe.
Usiogope, usijali. Usiogope, usijali eh.
Haya.
Usijali Nelson.
Eh.
Ah, fundi.
Ah, baba yangu.
Vipi?
Salama kwanza baba.
Habari ya kazi?
Kazi inaendelea vizuri baba yangu.
Nisaidie.
Eh?
Unaona hivi?
Eh.
Tengeneza vizuri eh?
Ah, nimeona baba.
Eh.
Ah, nimeona baba yangu kabisa. Eh.
Pesa zako nitakuletea jioni.
Usijali baba.
Haya.
Eh, kazi njema.
Haya.
Haya.
Happy.
Hey, boss.
Kuhusu hizo pesa ambazo ziliibwa hiyo siku, usijali tena. Nimepima kuzungumza na wakuu, wanasema hizo pesa hautazilipa tena kwa sababu ziliibwa na uko ndani ya kazi.
Asante sana boss.
Na wewe bandia vile Mungu ametusaidia, tumempata tayari na iko jela kwa hiyo wakati.
Kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bosi, siwezi hata nikaenda kumwona.
Hapana, hapana kabisa. Unajua ni pesa nyingi sana na inatubidi tuende pole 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 ili hizo pesa zote zirudishwe. Na tena tukasema tunaenda fasta fasta kabisa, hapo anapasha hata kukataa kurudisha hizo pesa. Ila kitu cha msingi sana ambacho kinacho ninawaita hapa kwa hiyo wakati ni nini? Kwa kazi kwanza nitasema asante. Kunatumika vizuri na hata huku juu wanasema asante sana kwa kazi. Na nyingine, kuna kazi nyingine ambayo wametupea. Hiyo kazi ni kutafuta watu wengine ambao watatusaidia kuendesha kazi. Wanatupea tu miezi 2.
Miezi 2 na tumepata watu wengine ambao watatumika hapa Beni. Nyinyi mnarudi. Unajua hii kampuni Benara ni kampuni kubwa sana. Tunataka tuifungue vile ngambo za Kasindi, Butembo na Goma pia. Sasa ni nyinyi watatu hapo ndio watakamata, mmoja anaenda Kasindi, mmoja anaenda Butembo na mmoja anaenda wapi? Goma.
Samahani boss.
Na
Kwa vile umesema sisi tutaondoka, sijui Moya Kasindi wapi.
ndio.
Ndio kusema kabla sisi tuende na hao watu ambao watatumika humu, sisi ndio tutawatafuta.
Yes. Ndio, ni nyinyi. Unajua nikizani huko ambapo mnakaa, mahali ambapo tuwatafutiaga nyumba huko. Si mna marafiki huko?
Ndio bosi, tushapata.
Na hawa marafiki zenu ndio mwende muandiki juu jina, namba na vile vile mnafanya nini? Mnaandika na masomo yao. Nao ndio watakuja wanatumika hapo. Kisha nyinyi sasa mnaenda kila mtu mahali ambapo watamuweka hapo anaenda.
Sasa bosi, kwa kweli umetuambia tutafuta watu ambao wanasoma.
Ndio.
Sasa tutatafuta watu ambao wanasoma kivipi?
Ah.
Ah, sorry, sorry boss. Ila lakini mimi kwa rafiki yangu, mimi niona ni bora kwa wale wale tu ambao wewe umesema kama rafiki zetu, wale ambao sisi tumekuwa nao hapa mjini. Na wale mimi nafikiria kweli wanaweza kuwa ni wasomi, lakini kabla sisi hatujawazoea vizuri, na nafikiri ndani yao tu wale wao wenyewe wanaweza wakatufahamisha wale ambao wamefanya nini, wamesoma, na inaweza kuwa ni bora kweli.
Ndio, unajua kuhusu hawa watu ambao mtaenda kutafuta kuwe watu ambao wamesoma masomo ya kilimo, masomo ya uhasibu, vile vile na madereva, kwa sababu kutavaa gari na madereva.
Yeah. Yeah.
Kizani tumesikilizana.
Okay, asante bosi.
Ila ninawatakia kazi njema.
Asante bosi. Nashukuru sana.